Tumekaa hapa ni Simba na Yanga hapa kwa sababu tumefungwa, mambo yako shwari. Ingekuwa kuna mmoja kakanyaga hapa baba hapa, pangewaka moto leo hapa pakaliki hapa. Pangekuwa pagumu hapa. Umeelewa vizuri? Wote tumegongwa, tumetulia sasa hivi. Kila mtu anafanya shughuli zake. Draft inaenda vizuri. Kelele hamna. Umeelewa?
Na mimi nakujua, na ndio maana nimeshangaa kweli kweli unazungumza kichambuzi, kwa sababu nimeshakuja kufanya hapa kipindi na wewe, najua moto wako, lakini leo naona umepoa, kumbe akili imekaa sawa baada ya wote kupoteza.
Kiukweli kiuhalisia ni kwamba mimi mwenyewe nashukuru. Nashukuru kwamba wenzetu walianza kupoteza wao na sisi tumefuata tumepoteza. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ila mimi natoa angalizo. Narudia tena pale pale. Hawa nani hawa waamuzi. Hii naomba mlisikilie hili jambo hili. Wacha masiara kabisa na maisha ya watu. Huu mpira mnauona ni sehemu ya maisha ya watu. Tena sasa hivi tumshukuru Mungu kwamba Tanzania tunapenda mpira kuliko bangi. Tunapenda mpira kuliko madawa. Sawa, tunapenda mpira kuliko wizi. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwanza kwamba akili nyingi kwenye kazi, kwenye mpira, kwenye kazi, kwenye mpira. Kwa hiyo mambo ya jinga jinga tumeacha. Sasa wasitake sisi tukatoka kule. Tukaanza kutafutana barabarani, oh mwamuzi yule mimi namtaka. Hiyo hatutaki mambo hayo. Tufanye vizuri, mambo yaende vizuri. Tumeingia gharama ya kutafuta wachezaji. Hapa kijijini ni pagumu, usipoona hivi sasa pazuri sababu watu wamefungwa jana. Hapa ungekuwa jana mtu wewe bana. Oh. Hii barani kubwa. Hapa sio pazuri. Unaweza ukaja hapo usikute mtu benchi ziko peke yake, hamna hata mtu. Ni pagumu kweli kweli. Kwa hiyo watusaidie jambo hili liende vizuri. Tunataka tu enjoy bwana. Mtu acheze afungwe uwezo wake, maana uwezo umeishia hapa, kafungwa mambo yanaenda vizuri. Sio, umeelewa vizuri? Yeah, lakini cha mwisho tu niseme tu watani zangu wajipange vizuri sababu hii shughuli sio ya kitoto. Tunakoenda ni kugumu sana. Yaani tulikotoka kuna afadhali kwa tunakoelekea. Nimeona mahali Yanga amerekebisha, marekebisho aliyofanya ni makubwa sana.